Bana, moja kati ya kolabo kubwa ambayo kidesign fulani hivi kama ilikuwa inasubiriwa zaidi na watu wengi sana kipande cha Bongo, basi ni kolabo kati ya Harmonize pamoja na bidada aitwaye ANJELLA. Ni bonge fulani vile kolabo kubwa ambayo watu wengi sana kipande cha Bongo walikuwepo wanasubiri kwa hamu kubwa, na bila shaka basi leo Harmonize ameweza kuweka wazi kabisa kwamba tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka huu ndipo ambapo ngoma hiyo itaweza kuachiwa ama kolabo hiyo itaweza kuachiwa, na bonge moko la nyimbo ama jina la nyimbo itaitwa All Night, na kitu ambacho Harmonize ameweza kuzungumza, so ameweka wazi kwamba mzigo uitwao All Night ama jina la ngoma inaitwa All Night, kolabo kati ya Harmonize pamoja na bidada aitwaye ANJELLA. So ni ngoma fulani hivi ambayo itaachiwa siku ya tarehe 14 ya mwezi Februari, ambapo itakuwa ni siku ya Valentine Day, kama venye ambavyo ujuavyo. So ni siku fulani hivi ya vibe ama ni siku fulani hivi ya watu ambao wanapendana, lakini pia watu ambao wapo karibu, wanaishi kwa lao, wana enjoy life and something like that. Ndo siku ambayo Harmonize ameweza kuitaja kwamba ndiyo siku ambayo ngoma hiyo ama kolabo hiyo kati yake na bidada aitwaye ANJELLA itaweza kuachiwa nyimbo ambayo inaitwa All Night. You got what I'm saying? So kitu ambacho wewe inapaswa kuweza kufanya kidesign fulani hivi, kama ni kuchill mute alafu unasikilizia basi kidesign fulani hivi siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili ndipo mzigo utakuwa live kabisa. So wewe ni kuweza kuchill mute na kuweza kusikiliza. Yes, lakini pia kama unakumbuka vyema kwamba mwanzoni kabisa mwa mwaka huu, mwaka wa 2021, Harmonize aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram na kuweza kuwaomba mashabiki zake ama wapenzi wake ambao wanamsupport kwenye game lake la muziki wa Bongo Flava kuweza kumsaidia kuwa point ama kuchagua mwanamuziki wa kike ambaye wanahisi kwamba anafanya poa, lakini pia ambaye anaweza kafit, lakini pia ambaye ana voice fulani vya kipekee kuweza kukonga nyoyo za watu wengi and something like that. Bana, Harmonize ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwanzoni kabisa mwa mwaka wa 2021 ambapo Harmonize aliweza kupost ama kwenye page yake ya Instagram na kuweza kusema kama ifuatavyo. Harmonize alisema kwamba yo, my first song 2021 is a banger. I need the best female. Drop a favorite artist name here. Naombeni mnisaidie kuchagua, wakali wapo wengi na nachanganyikiwa ama na wachanganya jinsi ya kuweza kuwapata. Ndio kitu ambacho Harmonize aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram siku ya Februari 2 mwanzoni kabisa wa mwaka 2021, ambapo alikuwa anawaomba wapenzi wake ama mashabiki zake kuweza kumpa nafasi ama kumpa support ya kuweza kuchagua mwanamuziki wa kike ambaye wanahisi kwamba anaweza akafanya poa endapo kama akiwa chini ya Konde Gang Music Worldwide and something like that. Na ebana, mimi nakumbuka sana na mashabiki zake waliweza kuchagua ama kuwatagi wanamuziki wengi sana wa kike and something like that. Kuna wengi sana ambao walimtagi Ruby na wanamuziki wengine wa kike ambao wanafanya poa kwenye game la muziki wa Bongo Flava for this time. Lakini pia hapa kitu ambacho kinaweza kuonekana kwamba it may be kwamba kuna shabiki mmoja ambaye alimtagi ANJELLA. So Harmonize kitu ambacho alifanya aliweza kuuliza kwamba huyo ANJELLA ni nani? Who is ANJELLA? Who is? Na baada ya kuwa ameuliza basi aliweza kumtafuta na kuweza kumit naye, na kweli aliweza kutambua kwamba ANJELLA anaweza akafiti ndani ya Konde Gang Music Worldwide, na ndio maana Harmonize ameweza kuandaa bonge moko la collab kati yake pamoja na bidada ANJELLA. So pongezi kubwa sana kwako ANJELLA make kuwa na collab na Harmonize. Bana, sio simple kama venye ambavyo nafikiri aise. Ni bonge moko la kazi ambayo ANJELLA ameweza kuifanya, ama ni bonge moko la bahati ambayo ANJELLA ameweza kuipata and something like that. So kolabo kati ya Harmonize together with ANJELLA itakuwa live siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka ni 2021. Yes, siku ambayo ni siku ya wapendanao, we say Valentine Day. So huku unafurahia, alafu huku Harmonize ana introduce mzigo mpya kabisa ambao unaitwa All Night. So na feel sehemu gani kwa mfano hapa sasa? Yes.
Ni kitu ambacho inapaswa kuweza kuenjoy huku na bebe wako ama huku na mpenzi wako na vitu kama vile. Tarehe 14 ya mwezi wa pili ndio mzigo utakuwa unaachiwa. Harmonize aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram kidesign fulani hivi kama alikuwa anampa shavu kinoma bidada Anjella kwa jinsi ambavyo ameweza kuonekana, lakini pia kwa jinsi ambavyo Anjella ameweza kujituma na kuweza kushow kwamba anapenda kazi ya mziki and something like that. Make inavyoonekana kwamba Harmonize ameweza kutambua kwamba Anjella ni binti fulani hivi ambaye anapenda sana kufanya mziki, lakini pia ana moyo fulani hivi wa kuweza kupambana ili kuweza kutoka sehemu fulani na kwenda sehemu nyingine. So leo Harmonize ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram na kuweza kusema something like that. Harmonize alisema kwamba happy new month my peoples, 14 Anjella 2021, trust me, sijawahi kuwa excited kama hivi. Well, it is about dropping music, but trust me, I cannot wait for the record. It is going to change at Anjella TZ is life and make her queen. Thank you sister kwa kidogo ambacho umekifanya on that worldwide record. Afu akaweka pale hashtag all night Konde Boy featuring Anjella TZ on Valentine Day 14 February 2021. Na kitu ambacho Harmonize aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram ili kuweka wazi kwamba wabongo mjipange, mzigo unaoitwa All Night ama kolabo kali kabisa kati ya Harmonize pamoja na bidada aitwaye Anjella utakuwa live siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka ni 2021. So ni kitu ambacho wewe unapaswa kuweza kufahamu, lakini pia ni kitu ambacho unaweza kujipanga ili kuweza kusubiri mzigo mzima ambao Harmonize ameweza kuweka wazi kwamba utakuwa unariliziwa siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili, ambapo ni siku ya Valentine Day. You got what I'm saying? Sasa maswali bana yamekuwa ni mengi sana, Maki Harmonize ameweza kuweka wazi kwamba ni ngoma fulani hivi kama ni Hot Club Bangers ama ni ngoma fulani ambayo ni benga, ni ngoma fulani ambayo ni ya kudamsh na vitu kama vile. So ni kitu ambacho kama watu fulani hivi yani hawakuweza kutambua kwamba inakuweje bidada Anjella ambaye anafanya muziki fulani hivi wa taratibu, muziki fulani hivi wa kubembelezana mapenzi and something like that, alafu leo hii aje afanye muziki fulani hivi ambao ni Hot Club Bangers. So ni issue ambayo kama watu hawajafahamu hivi kwamba inakuwa namna gani. So kitu ambacho sisi bana inapaswa kuweza kufanya ni kusikilizia na kuweza kuweti kwamba ni kipi ambacho kinakwenda kufanyika, ama ni ngoma ya design gani. Je, ni ngoma fulani hivi ambayo ni ya kubembelezana make kama venye ambavyo Harmonize ameweka wazi kwamba ni ngoma fulani hivi ambayo itakuwa inaachiwa siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili, na ni siku fulani hivi ya watu ambao wanapendana. So it maybe ni ngoma fulani hivi ya mapenzi ama ni ngoma fulani hivi ya kubembelezana na vitu kama vile. So cha msingi ni kwamba sisi bado tusikilizie kwamba tuweze kuona kwamba ni ngoma ya design gani. So that's what we say. Bana, hii ni Msafi Media kama kawa, zidi kusubscribe, kucomment na kulike ili kuweza kupata habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo lakini pia nje ya Bongo. Lakini bana, habari njema ni kwamba kwa sasa tuna page mpya ya Instagram ambayo inaitwa Msafi Media, so unaweza ukatembelea pale ili kuweza kupata info na habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo lakini pia nje ya Bongo. Oya, mimi naitwa Nick Kimani, ndo namaliza kidesign fulani, so keep enjoy and back with us right now.